Good morning. Karibu nikupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Bakari Chijumba. Tunaanza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, wanaandika urais Zanzibar patashika. Profesa Mbarawa aongeza idadi ya vigogo wanaomba kupeperusha bendera ya CCM. Watiania wafikia 13, mwanamke wa kwanza ajitosa kwenye kinyang'anyiro. Ukurasa 4 umeandika hivyo. Magufuli atua Dar es Salaam baada ya miezi mitatu, lakini Ndugai asema baadhi ya wabunge walikuwa wanavuta bangi na dawa za kulevya. Ruto aanzisha chama. Upande wa nyuma anaandika ligi kuu bara leo, Simba Mwadui ni mechi ya kisasi. Sevilla ataja maeneo ikayoishika mkono Yanga. Nani wa kuelewa msamaha wa Luizi kichapo cha Arsenal? Kurasa 21 imeandika hivyo. Upande wa mbele kuna upande wa nyuma gazeti la Mtanzania. Tuko Tanzania Daima, sauti ya watu, anaandika Nchambi apigwa faini milioni 23 anusurika jela. Askofu ashauri maandamano nchi nzima, awitaka vyama vya siasa kutumia sikukuu ya Sabasaba kudai tume huru. Mgombea binafsi awasihi wananchi wa nguo nyeupe. Lakini rais Zanzibar ngoma nzito, vigogo 13 wajitokeza kuchukua fomu. Ujio wa Dr. Hussein Mwinyi, Profesa Mbarawa wakoleza mjadala joto la uchaguzi. Pimeni ugonjwa wa sikosel kabla ndoa, Ummy Mwalimu asema hivyo. Kurasa wa 3. Waislamu kuanza kampeni kutetea mahabusu. Simba Mwadui ni kisasi leo. Simba Mwadui ni kisasi. Inauliza hili swali kwenye gazeti la Tanzania Daima upande wa nyuma. Bernard Morrison sio mkubwa kuliko Yanga. Mashindano ya taifa riadha yaahirishwa. Upande wa mbele huu au upande wa nyuma. Tuko pia na gazeti la Uhuru kweli daima upande wa kwa leo Jumamosi wanakuwa na jarida, wanakuwa na gazeti ambalo linaangazia hasa habari zinazohusu wanawake kwa wingi. Ni Uhuru kweli daima wanawake. Wanaandika Wolper azungumzia ishu ya ubabe, lakini wanafunzi vyuo vikuu wafunguka uamuzi wa JPM. Mwanamke wa kwanza ajitosa kuwania urais Zanzibar. Naibu waziri aandika rekodi mpya ya JPM kwa wenye ulemavu. Lakini upande wa nyuma unaandika Wema amkubali Gigy Money, wimbo wa Nandy wazidi kupaa. Martha Mwaipaja mpatano JPM, Serena Williams macho yote US Open, lakini Zainabu Telack atoa msimamo wa Mwadui FC. Ule upande wa mbele au upande wa nyuma. Tuko na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika mbunge wa Kishapu alipa shilingi milioni 22.5 akwepa jela. JPM wasema tumedhamiria kuibadili Tanzania. Vyama vya siasa vyaonywa kushirikiana na Kinyemela. Profesa Mbarawa mwanamke wa kwanza wajitosa urais Zanzibar. Simba Mwadui mechi ya kisasi. Emel aweka sawa mwanajeshi yake. Shibobo azuia tena Sudan. Rihanna achangia shirika riadha taifa sasa Septemba 5 hadi 6. Ni upande wa mbele na una upande wa nyuma. Tuko na Nipashe pia mwanga wa jamii wanaandika mume ashikiliwa kwa tuhuma za kuua mkewe kikatili. Kilio katiba mpya LHRC yataka kufufuliwa mchakato, ya dai kuna umuhimu kwa Watanzania. Kurasa pili huu. Mwanamke ajitosa urais Zanzibar wafikia 13, kurasa 3. Wanaharakati wachambua utendaji wa bunge la Jamhuri. Lakini Simba Mwadui ni mechi ya kisasi. Upande wa nyuma anaandika Chelsea asubiri kumsajili Havertz. Yanga Azam FC ya tambo za tawala. Simba Mwadui mechi ya kisasi. Kuna upande wa mbele na upande wa nyuma gazeti la Nipashe. Tuko na Mwananchi anaandika Magufuli awafuta kazi Mrisho Gambo, mkuu wa wilaya, mkurugenzi Arusha. Lakini vigogo zaidi CCM wajitosa mbio za urais Zanzibar. Ni baada ya Profesa Mbarawa kuingia katika mapambano na wajumuisha Balozi Karume, Dr. Mwinyi na Vuai Nahodha. Wanne kafu kujitosa kuwania urais Zanzibar. Polisi achunguza madai ya askofu kunyweshwa sumu. Upande wa nyuma wanaandika Simba Mwadui mechi ya kisasi, mapendekezo ya tozo sekta ya michezo ya watingisha wadau. Huu ni upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma. Mwanaspoti inaandika siku nne za umafia Yanga, afe kipa afe beki tunao. Kwa namna ilivyo hali itakuwa ni kazi moja tu ili mambo yawe nyepesi, kama nabisha wewe njoo tu. Ni leo Jumamosi, Simba na Mwadui. Mamilioni kuipandisha Gwambina VPL. Kotei huyo anatua tena. Msauzi amuondoa Shishimbi Yanga, lakini Mwalimu Kashasha na Edo wana uchambuzi huko ndani. Mtego Pogba auba katika miezi mitatu ya presha Ulaya. Chelsea yaachiwa ishindwe yenyewe kwa Havertz. Upande wa mbele na Upande wa nyuma. Na gazeti ya Mwanaspoti tunakamilishia habari ambazo ziko nazo na magazeti asubuhi hii. Sisi za leo tufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea Millard Ayo na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Millard Ayo.